Kuanzia mwaka 1940 mpaka 1960 mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika waliendesha kampeni kubwa sana duniani. Wakasema ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Lakini ghafla tu mwaka 1970 mataifa yote, serikali zote zikaitwa Umoja wa Mataifa. Walipofika wakaambiwa ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa mengine yoyote yale, na muda unaotakiwa yule mtoto anyonyeshwe maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Wakawaambia kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Ikifika tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka inakuwa ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Jambo hili linasimamiwa na Umoja wa Mataifa na limeingizwa katika kalenda ya Umoja wa Mataifa. Jambo hili linasimamiwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Jambo hili pia linasimamiwa na shirika linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF. Jambo hili linasimamiwa na mataifa yote duniani. Jambo hili linasimamiwa yote duniani. Qurani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza karne ya 7 katika sura ya 2 Al-Baqara aya 233. Qurani ilisema walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radha. Karne ya 7, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Kitabu hiki kilikuwa ndiyo cha kwanza katika dunia karne ya 7 kulisema jambo hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ndiye mwanadamu wa kwanza, mtume wa kwanza na nabii wa kwanza kulisema jambo hili. Uislamu ilikuwa ndiyo dini ya kwanza kulisema jambo hili. Uingereza inakuwa ndiyo taifa la kwanza katika mataifa ya Ulaya limekumbwa na utapia mlo. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron akaunda tume kuchunguza imekuwaje. Uingereza ni moja katika mataifa makubwa duniani, ni moja katika mataifa tajiri duniani, limeendelea kijeshi, kiteknolojia, kiuchumi, kisiasa. Imekuwaje huko? Tume ikaleta taarifa ya kwamba sababu ya kwamba watoto wa Uingereza wamekumbwa na utapia mlo ni kwa sababu wanawake wa Uingereza wameacha kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao, wamekimbilia maziwa ya kopo. David Cameron akasimama katika bunge la Uingereza akawaambia wanawake wa Uingereza na wanawake wote dunia mzima kwamba ili tatizo hili lipate kwisha, jawabu lake Qur'ani sura ya 2 aya ya 233, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Murudi katika utamaduni wa kuwanyonyesha watoto wenu maziwa yenu, siyo ya kopo.
Umoja wa Mataifa ukapanga mkakati wa maendeleo endelevu duniani, wanaita wenyewe SDGs, Strategic Development Goals. Wakasema mpaka itakapofika mwaka 2050 mataifa yote ya Ulaya, Amerika, Asia, Afrika, dunia mzima, ikifika 2050 wawe tayari wamekwisha endelea. Wanasayansi na madaktari wakawaambia watu wa uchumi wa Umoja wa Mataifa ya kwamba jambo hili halitowezekana mpaka kwanza mwanamke ajengwe, ashawishiwe, aelimishwe, awe na utamaduni wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, ndipo dunia itaweza kuendelea. Lakini kama halijapatikana jambo hilo, dunia katu haitoweza kuendelea. Sasa hivi wameweka mkakati wa taifa moja moja, serikali moja moja, wawekeze katika kumwelimisha mwanamke, kumjenga mwanamke, kumshawishi mwanamke awe na utamaduni wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, ili ikifika 2050 lile lengo lipate kufanikiwa. Mwanadamu anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ndani ya kitu kinachoitwa membrane. Kiswahili tunasema chupa, ndo anakuwepo yule mtoto mule ndani, anakuwa amezungukwa na maji, amniotic fluid. Yale maji kazi yake ni kumzuia mtoto asicheze mule ndani, yaani mama anapotembea asiweze kusogea mbele au kusogea nyuma, awe amedhibitiwa, iko pale pale tu. Mama hamgusi mtoto na mtoto hamgusi mama. Yale maji amniotic fluid, yule mama atakapofanya shughuli zake kama vile kutwanga, ile ghasia ya kutwanga ile, yule mtoto haioni. Mama anapasua kuni, ile ghasia ya kupasua kuni yule mtoto haioni. Mama ameinama anafua, yule mtoto ule muinamo hauoni. Yale maji ndiyo yanamzuia yule mtoto. Yule mtoto anajiona kama yuko angani tu hapa hewani, anaogelea, hajagusa mahali popote. Anapotembea yule mtoto, ile michakato ya nje ya tumbo la mama, au hata kama atakimbia mama, ule mtikisiko yule mtoto haupati. Maji haya amniotic fluid na kazi zake, Qur'ani imeeleza katika sura ya 7 Al-A'rafi aya 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, Adam, na ile nafsi moja akaiumbia mkewe, mama yetu Hawa, ili kila mwanamume mmoja apate mkewe, apate utulivu. Zama mume na mke wanapochanganyika kimwili, yule mwanamke hamalati, anabeba hamlan, ujauzito, khafifan, tumeufanya kuwa ni mwepesi, famarrat bihi. Angalia Qur'an ili aweze kutembea nao. Bila ya yale maji yaliyomzunguka mtoto ndani ya tumbo, mama ingekuwa akitembea yule mtoto angekuwa anasogea sogea mule ndani, anajigonga gonga, mama angeliona tabu kumbeba yule mtoto. Mawasiliano ya mama na mtoto ni ile kamba yake ya kitovu, yule mtoto umbilical cord, ambayo inatoka kwa mtoto inakwenda kule kwa mama, inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Ile placenta inakuwa ipo nje ya fuko la uzazi. Ile placenta kazi yake ya kwanza ni kumzungusha huyu mtoto hapa ndani ya membrini katika chupa anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka azunguke vipi yule mtoto? Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke kulia kwenda kushoto. Ile placenta kupitia ile umbilical cord, ile kamba ya kitovu ya mtoto, ndiyo placenta inamzungusha kulia kwenda kushoto. Ili nini? Kichwa kije huku chini. Kikishafika huku kichwa chini, utamuona yule mtoto alivyokaa pale katika picha za x-ray, utamuona kama mikono yake ameiweka chini na miguu yake ameikunja, anakuwa vile amesujudu. Hapa anasubiri kuzaliwa. Ile placenta kazi yake pia ni kumlisha yule mtoto na kumpatia hewa safi ya oksijeni na kuzitoa taka za mwili za mtoto, haja kubwa na ndogo zinapitishwa katika ile kamba. Placenta inazichukua inampa mama, mama anatoa nje na kuitoa ile carbon dioxide. Anapokuja kuzaliwa yule mtoto, akipasua ile chupa, madaktari wanampokea. Wakimpokea ile kamba ya kitovu wanakata, wanafunga. Maana yake wanamwambia mfumo wa kula na kunywa na kupata hewa safi ya oksijeni na kutoa taka zako za mwili na ile carbon dioxide. Sasa hivi basi mfumo huu basi, wanapompokea anakuja kukutana na hewa ya hapa. Kwa mara ya kwanza ile hewa inakuwa kama vile kavu, anapoivuta ikiingia kwenye mapafu inakwenda kumtonesha kwa kiasi kikubwa, analia. Kule kulia inakuwa injini mpya imewashwa, imeacha mfumo wa ndani ya tumbo, imechukua mfumo wa nje ya tumbo. Tokea siku ya kwanza anapozaliwa mpaka anatimiza miaka 2, yule mtoto hawezi kufanya mambo 6 au 7, hawezi, mwili hauwezi kufanya ule wa mtoto. Kwanza yule mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ameumbwa kwa 25% tu. 75% atazipata wapi? Anakuja kuzipata nje ya tumbo la mama ili apate kukamilika. Ameumbwa mule ndani kwa 25%, 75% zimewekwa nje ya tumbo la mama yake. Zimekwenda kuwekwa wapi? Zimekwenda kuwekwa katika maziwa ya mama yake. Ndio maana pale Qurani ikasema liman arada an yutimma radha. Akizaliwa mule ndani anakuwa na mifupa 200 karibu na 70. Anapokuja kuzaliwa, akija nje ya tumbo la mama yake, hesabu ya mifupa inapungua, itabakia 205. Mifupa 65 imekwenda wapi? Alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake, ile mifupa ilifanywa kuwa ni mmoja mmoja, ili nini? Aweze kupita katika ile njia anayopita. Thumma sabila yasara, kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba. Kama ile mifupa ingaliunganishwa akiwa ndani ya tumbo, hapiti katika ile njia yake.
Inakuja kuunganishwa akiwa nje ya tumbo la mama, na viunganishio vyote vimekwenda kuwekwa katika maziwa ya mama yake. Wakaja wakashtuka ya kwamba kumbe katika dunia tunatengeneza watu waliokuwa wabovu kwa kuwaambia ya kwamba maziwa ya kopo ndio bora, na vitu vyote hivi katika maziwa mengine yote, yawe lactogen, yawe nini, yawe nini, yawe maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, vitu hivi vyote hakuna huvipati isipokuwa katika maziwa ya mama tu peke yake. Wenyewe wakashtuka, wakairudisha dunia katika utamaduni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyousema, ili kuja kuonekana ya kwamba mwanamke anayemnyonyesha mwanawe titi lake, mwanamke huyo ni mshamba na hajaendelea. Ilionekana hivyo. Mwanamke aliyeendelea ni yule anayemnyonyesha mwanawe maziwa ya kopo. Wakaja wakayaacha wenyewe, wakawaita watu wote huko Umoja Mataifa, wakakutana, wakawaambia, jamani, maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kumnyonyesha yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Na pamoja na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu hajaweza kutengeneza maziwa ya kumfaa mtoto, ya kumfaa mwanadamu kama yalivyokuwa yale maziwa aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo maziwa ya mama. Yule mtoto, moja katika mambo ambayo mwili wake hauwezi kufanya ni kutengeneza antibodies, wale askari wa kuulinda mwili, wala kutengeneza white blood cells, zile kinga za mwili ambazo ni katika aina ya CD4. Hawezi. Jambo hilo litatokea katika mwili wa mtoto atakapotimiza miezi 22 mpaka 24, ndio mwili wake utaweza. Katika kipindi hiki anasubiria ifike miezi 22 au 24, atapata wapi yeye white blood cells? Atapata wapi yeye antibodies? Akija mbu akimuuma mtoto akamwambukiza malaria, mama akimchukua mwanawe akimnyonyesha tu, taarifa zote za ndani ya mwili wa mtoto zinahamishwa, zinahamishiwa ndani ya mwili wa mama, zinapelekwa katika pituitary gland ambayo iko chini ya ubongo wa mama. Mtoto anaumwa, mbu amekuja amemuuma, ameshamwambukiza malaria, taarifa pale inahamishwa, inapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa ndani ya mwili wa mama. Na Qur'ani kwa kuonyesha ubingwa imekwenda kueleza mpaka maziwa jinsi yanavyotengenezwa katika mwili wa mama. Katika sura ya 16, Surati Nahli, aya ya 66, wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibina. Sadaqa Allahu alazim. Hakika katika hao wanyama wenu wanaozungumzwa hapa ni mamalia ambao wana sifa ya kunyonyesha. Ndani yake kuna mazingatio akiwepo mwanadamu. Tunakunywesheni katika vile tunavyovitoa ndani ya matumbo yao, min baini farthin, baina ya choo, wadamin, na damu, labanan, maziwa. Maziwa yanapatikana hapo baina ya choo na damu. Chakula anachokula kinapokwenda kuingizwa katika digestive system, kikachakatwa kile chakula, inapatikana haja kubwa na ndogo, alafu kinapatikana kile kilichochujwa. Kile kilichochujwa kabla hakijaingizwa katika mitochondria Kwenda kuchomwa ili ipatikane nishati ndio iingizwe sasa kwenye damu. Kuna kitu pale kinachukuliwa pale kinakwenda kuingizwa katika mamalia glands, zile protini ndio zinakwenda kutengeneza maziwa ya mtoto. Kwa hiyo hapa baina ya choo na damu, toka wamelijua jambo hili mpaka leo miaka 100 bado. Sasa kule katika mamalia glands kwenye kiwanda cha maziwa, taarifa itapelekwa kwamba mtoto anaumwa, mbu amekuja amemuuma, amemwambukiza malaria. Kule ndio wanatengenezwa wale antibodies na white blood cells, wanaingizwa katika maziwa. Mtoto anapokuja kunyonya maziwa ya mama yake, anavipata vitu vyote vile, vinakwenda kupambana na vile vimelea vya malaria vilivyoingia katika mwili wa mtoto. Hawajaweza na teknolojia yao yote waliofikia wakaweza kulifanya jambo kama hili, hawajaweza na hawatoweza. Na ndiyo maana wakabidi lazima wasalimu amri, warudi kwenye utamaduni wa Kiislamu, warudi kwenye utamaduni wa Qur'ani, warudi kwenye utamaduni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.